Amejiuzuru nafasi yake.
Ndio.
Moja ya sababu alizosema zimeidhoofisha sana klabu yenu, timu yenu ya Simba misimu hii kadhaa iliyopita ni usaliti na uhujumu.
Ndio.
Sasa hili neno ni pana, inawezekana usaliti ukawa kwenye uongozi na uhujumu ukawa kwenye uongozi, na usaliti ukawa kwa wachezaji na uhujumu ukawa kwa wachezaji. Wewe hili unalijua, na kama unalijua mnalitazamaje kwenda kulikabili? Na kwanza kweli lipo
Sasa lipo.
hii uhujumu na usaliti lipo?
Lipo, lakini usitegemee kwamba kiongozi yoyote anayeweza kufanya usaliti au uhujumu, sitegemei kwamba huyo kiongozi atakuwa na akili timamu. Zidi yetu sisi inaweza ikawa ni maneno ya uchochezi, kwa sababu mimi nilishakaa na watu wengi nikawa nauliza, nimesikia wewe ukinishutumu mimi unaniambia kwamba mimi nimesaliti au nimefanya hujuma, hebu niambie, taja neno moja tu au toa ushuhuda wa kitu kimoja tu ambacho mimi nilifanya kwako wewe ni tafsiri ya usaliti. Hakuna ambayo anao. Wanasema tu ni ile easy say wanasema wenzetu.
Tena kuna moja watu wanakukabili wanakuambia wewe ni pani. Na pani pani inaonekana ni kipande imetokea ubavuni mwa Yanga.
Sasa na hiyo tena
Kwa hiyo mwana pani huwezi kumtenganisha na Yanga. Wanasema hilo.
Hilo jambo zuri sana. Umesema jambo zuri na mimi nimesikia. Tena nimelisikia na watu waliosema wameshakuja kwangu wakakiri wakaomba radhi. Sasa mimi nitatoa, nimesikia Kusaga anasema anatoa ile mchongo wa nini?
Mchongo pesa.
Mimi nampa mtu na nitaleta hapa milioni 10. Anionyeshe kadi yangu ya pani au akachukue leja ya pani aonyeshe kama kuna jina langu.
Sasa kinachokuhukumu na pani ni nini?
Watu hawa, ngoja nikwambie. Watu hapa kuna mtu alikuwa anaitwa Murtaza Dewji.
Murtaza Dewji.
Alikuwa ni mfadhili wa pani zamani, miaka ya 90 huko.
Murtaza yule. Ndio namkumbuka Murtaza Dewji.
Sasa wakisikia Murtaza wao wanafikia Murtaza ni mmoja tu. Kumbe Murtaza duniani hapa wako wengi.
Chief.
Sasa akili yao wao imebezi hapo. Lakini hata hivyo hawa ni wageni wa mji. Huu mji wa Dar es Salaam na vilabu vyake, watu wote sisi tunajuana tangu tunakuwa. Haiwezekani mtu ambaye hana nasaba na Simba. Mimi nimepata kadi yangu ya Simba mwaka 93. Kwa hiyo kutokea mwaka 93 mimi nilikuwa nimejipanga nije kujiunga na Simba alafu nije kuihujumu leo. Huyo mtu anaongea kitu chenye mantiki. Alafu ukimuuliza yeye kadi anayo? Hana.
Yeye anayekushutumu hivyo.
Yeye anayenishutumu mimi yeye kadi hajawahi kuwa nayo.
Okay, Biko.
Mwenyekiti, nilikuwa napitia pitia katiba ya Simba, especially ibara ya 29 na 27 ambayo inaonyesha namna ambavyo nyinyi mmechaguliwa. Lakini ibara ile haionyeshi nyinyi kama klabu mna chombo cha kufanya kazi. Kwa maana hapa umezungumza kwamba mtaitana, mtazungumza, lakini katiba yako ama katiba ya Simba haionyeshi namna gani nyinyi mna chombo, na chombo pekee kinachowakutanisha ni bodi ya wakurugenzi, ambayo katika marekebisho ya katiba hii mpya ya mwaka 2024 bado haionyeshi kwamba wewe ni makamu mwenyekiti, bali inaonyesha wewe pamoja na wale wajumbe 7 wa kuchaguliwa bado watakuwa ni wajumbe katika bodi ya wakurugenzi.
Unazungumza katiba ya iliyofanywa marekebisho au unazungumza kabla?
Katiba iliyofanywa marekebisho ya mwaka 2024
Ibara gani?
Ibara ya 29
Ndio ambayo haisemi kwamba mwenyekiti wa Simba ni makamu mwenyekiti.
Ni makamu mwenyekiti. Inasema hivi: mwenyekiti wa Simba Sports Club na wajumbe 7 wa kuchaguliwa na kuteuliwa kwa mujibu wa ibara ya 27 ambayo inaelezea sasa nyinyi kuchaguliwa. Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi watafanya kazi kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Company Limited, ambao ndio bodi mama inawakutanisha nyinyi na wawekezaji.
Sasa sidhani kama una tafsiri sahihi. Kwa bahati mbaya sikutegemea kwamba ungeniuliza swali hilo hapa, lakini naweza nikaita hiyo katiba, labda tukibreak hapa nitakusomea ni jinsi gani ambavyo marekebisho yalifanyika na serikali msajili wa vyama vya michezo ameipitisha katiba hiyo ambayo inakwambia kwamba inamtamka mwenyekiti wa Simba atakuwa ni makamu mwenyekiti wa bodi, au inaweza kugeuka, kwa sababu not necessarily mwenyekiti wa Simba anaweza kaja kuwa mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti atatoka upande wa mwekezaji. Yani hiyo ina reciprocate Ewa, iko hivyo.
kwenye hizo, yani kwa hiyo inategemea hizo nafasi mbili.
Lakini unaposema kwamba sisi hatuna chombo, nadhani huko ni kutuonea. Tumefanya mkutano mkuu mara ya mwisho mwezi wa kwanza mwaka huu. Si ndio chombo chetu tunachokutana? Na wajumbe wa bodi huwa wanakutana. Vikao vya bodi kwa mwaka viko 4. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo unasema kwamba sisi hatuna chombo cha Hiyo
Ni bodi ya Simba Sports Club ama ni bodi ya Simba Sports Club Company Limited
tunapoenda kwenye mazungumzo ya kuendesha timu, tunazungumzia bodi nzima ya Simba Sports Club ambayo ni upande wa wanachama na upande wa mwekezaji. Lakini sisi tunafanya mikutano. Simba Sports Club inafanya mikutano kila mwaka. Na kabla ya hiyo mikutano huwa tunafanya vikao. Utaenda kwenye mkutano pale bila kuandaa na
ambao ni vikao. Unajua kwa nini nakuuliza hivyo?
Naam.
Nataka nifahamu sasa nje ya bodi ya wakurugenzi ya ambayo inawakutanisha wawekezaji pamoja na wawakilishi wa wanachama, ni wapi Simba sasa Sports Club kama timu ya wanachama inakutana yenyewe na kudiscuss maslahi yao? Kwa mfano sasa hivi bodi imevunjika, si ndio?
Bodi haijavunjika.
Bodi haijavunjika. Wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji hawapo, wamejiuzulu, si ndivyo?
Wapo.
So wamejiuzulu, bado hawajateuliwa wapya
Wamejiuzulu baadhi.
baadhi, si ndio? Lakini upande wa wanachama wapi nyinyi sasa kama upande wa wanachama mnazungumza maslahi ya klabu ili kwenda kuwasilisha kwenye bodi?
Ndio. Unaposema wapi inamaanisha ni venue au pale ambapo katiba inatoa nafasi ya wao kukutana.
Yes.
Katiba inatoa nafasi ya kukutana muda wote tunaoamua. Lakini ile ambayo ni mandatory ni ile ya mkutano mkuu wa mwaka ambao unafanyika kila mwaka na haijawahi kuacha kufanyika.
Dauda.
Okay, kuna swala la kutukana na kushutumu viongozi. Hapa au kabla sijakwenda kwenye ile, hebu tumsikize kwanza mmoja hapa, anaitwa Mohamed Hamisi, mmoja wa wanachama wa Simba.
Habari za wakati huu hapo studio. Yes, kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni mwanachama wa klabu ya Simba na msemaji wa tawi la Simba VIPA. Ningependa kushare maoni kidogo kulingana na kadhia hii ambayo inaendelea ndani ya klabu ya Simba. Kwanza kwa kile ambacho amekifanya mwekezaji Mohamed Dewji Mo kurejea ndani ya bodi ya klabu ya Simba kama mwenyekiti wa bodi hiyo mpya mara baada ya kujiengua au kumwaga manyanga au kujiuzuru kwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi hiyo Salim Abdallah Tageni Mwene, kisha kukasimisha madaraka kwa aliyekuwa mtangulizi wake Bwana Mohamed Dewji Mo kuendelea na kijiti hicho. Wakati huo wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba wote sita pamoja na mwenyekiti wao wamejiuzuru kwa upande wa mwekezaji, huku wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba kwa upande wa mashabiki au kwa upande wa wanachama wa hisa 51 wakiendelea kubaki madarakani wakiongozwa na mwenyekiti Mangungu. Sisi kama wanachama nachofikiria kwa sasa, kwa sababu tayari sehemu ya uongozi umeshaachia madaraka, ilikuwa ni hekima bora na busara zaidi kama na sehemu ya upande wa uongozi wa wanachama ambao unasimamiwa na Murtaza Mangungu, nao pia ungeachia madaraka ili kuweza kupisha watu wengine sahihi wenye maono na vision na ambao wanaweza kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi, ukizingatia kama uongozi ulikuwa ni huo huo na upande mmoja umeachia madaraka, maana yake upande wa pili pia nao ulikuwa na tatizo ndani ya klabu ya Simba. Kufeli kwa klabu ya Simba ni collective factors, ambako moja ni uongozi ulishindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo, maana yake ni administration block. Leo timu kama Azam inaweza ikatuzidi ikaishia nafasi ya pili na Simba akaishia nafasi ya tatu. Maana yake ni kufeli kwa kubwa kwa maono, kwa beba maono ambao ndio kapteni wa jahazi hili, tunazungumzia viongozi. Lakini kingine, kuna eneo la usajili, wachezaji ambao kwa wasajiliwa na klabu ya Simba ni wachezaji ambao walikuwa hawazingatii matakwa na haja ya uhitaji wa wachezaji ndani ya klabu ya Simba. Tunahitaji kiungo mkabaji unaitwa Hemed Ismail Sadogo. Tunahitaji mshambuliaji unaitwa Paomar Jobe. Kwa hiyo ni mazingaombo tu yalikuwa yakifanyika, pamoja na kwamba katiba haitufevi wala haina maslahi makubwa na wanasimba wote. Katiba nao pia klabu ya Simba imekuwa ni kikwazo kikubwa cha kuhamisha wanasimba kufikia ndoto ambayo wanafikia leo hii. Tunasimama na tajiri Mohamed Dewji Mo, tunajua alikotutoa, kaisaidia Simba pakubwa sana tangu iko klabu namba 106 barani Afrika mpaka leo ni timu namba 7 barani Afrika. Ni fedha za Mohamed Dewji Mo ndo zimetufikisha hapa. Sajili nzuri, usimamizi mzuri, na tukaona Simba ikaweza kufanikiwa kutawala soka la Tanzania la ndani na la nje ya nchi. Sisi msimamo wetu kama wanachama tunasimama na Mohamed Dewji Mo, lakini tunashinikiza upande wa viongozi kuanzia Mangungu na wale viongozi na wale wajumbe wengine wa bodi wote wajiachie ngazi, wajiuzuru na Simba mpya iweze kuanza kuanzia hapo. Kwa hiyo sisi kama sisi wanachama na mashabiki Tuna kikao siku ya Jumapili pale Gwambina Lounge Temeke CC, tunakusanyika kwa ajili ya kuweza kuzungumzia mambo yetu yanayotukabili na kadhia iliyopo ndani ya klabu ya Simba. Kisha tutatoka na msimamo mmoja na kauli moja namna ambavyo tutaweza kwenda kwa ajili ya kujenga Simba yetu iliyo bora. Wana Simba wote mnakaribishwa Temeke cha Ng'ombe TTC siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi kuja kuhudhuria mkutano huo wa wanachama na mashabiki nchi nzima wa Simba ambao unaithibati na mamlaka ya jeshi la polisi imetupa kibali cha kufanya mkutano huo. Kwa hiyo njooni, msiogope, mje mtoe maoni yenu ili mawazo haya tuyatumie kuijenga Simba yetu iliyo bora kwa ajili ya mafanikio zaidi. Simba nguvu moja. Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIP. Asante sana Clouds.
Mwanachama wako huyo umemsikia? Anataka wewe na upande wenu wote naye mbwage Manyanga.
Kwanza hilo tawi analolisema sio orodha ya matawi ambayo mimi niko nayo. Hakuna kitu kinachoitwa VIPA.
Tawi hili.
Huyu bwana yeye ana grievance zake dhidi yangu, na kwa kuheshimu utu siwezi kuzisema, lakini yeye anajua alichofanya na nilimzuia asifanye, ndio maana ame turn hostile. Lakini anyway, turudi kwenye content yake yeye kwamba anawataka wanasimba hao waliochaguliwa. Unajua uwezi ukahesabu idadi ya watu ambao wanaunga mkono uongozi uliokuwa madarakani na idadi ya watu ambao wako nje wanawapinga. Huyu labda pengine anasumbuliwa na homa ya uchaguzi ambao ulikuisha tangu mwaka jana, yeye hana habari. Lakini tunachoweza kusema tu ni kwamba sisi tumeweza kuainisha hayo kwenye vikao. Hayo mapungufu ambayo yeye ameyasema tuliyaainisha kwenye vikao, na ndio maana ikafikia hata wengine wakasema bana, sisi wacha tuwaruhusu wengine waendelee. Hata hivyo, yeye amezungumzia wachezaji wawili tu. Amemzungumzia Sawadogo na Jobe.
No,
Kwa bahati mbaya Sawadogo alipokuja hapa wakati wa pre-season akaumia. Na ukiangalia ni mchezaji ambaye alikuwa anatoka kwenye national team yao. Sio mchezaji wa kiwango kidogo hivyo. Lakini kwenye masuala yanayohusu uchezaji dunia nzima hakuna timu ambayo ikawa na accuracy ya 100% kwamba umesajili wachezaji 10 na wote wakaklik. Ina take time. Mchezaji anaweza akaja akiwa hachezi vizuri kwao, akaja hapa akacheza vizuri. Kuna mchezaji anaweza akaja alikuwa anacheza vizuri kwao, akaja hapa asicheze vizuri. Mchezaji mwingine wa hapa hapa ndani anaweza akawa alikuwa anacheza kwenye klabu kubwa akacheza vizuri, akaenda kwenye klabu ndogo akacheza vibaya, au alikuwa anacheza kwenye klabu ndogo akaenda kwenye klabu kubwa akacheza vizuri. Hilo ni jambo la kawaida kutokea, na mimi kama kuna mtu ambaye atanithibitishia duniani, anipe timu 5 tu ambazo zimesajili wachezaji wote na wote wakaklik.
Wakaklik.
Kwa kweli yani huyo wala hatasubiri mimi wiki ijayo ni jiuzulu, nitajiuzulu hiyo kesho.
Kuna
Okay.
Lakini ninachoweza kusema kama wanaweza kushutumu kwa wachezaji kama wawili au watano au wangapi walikuwa wabaya, mbona hawasifii kwa wachezaji waliosajiliwa na wakawa wazuri?
Okay, labda kuna kitu ambacho inaonekana wanachama wengi sana wana imani na Mohamed Dewji kuliko uongozi uliokuwepo. Labda nataka niulize, wakati Mohamed Dewji alipokuwa amekaa kwenye kiti kile cha mwenyekiti wa bodi, alikuwa anafanya nini, na alipoondoka, alipokiacha kile kiti?
Kwanza hilo wewe ya kusema kwamba wanachama wengi wana imani na Mohamed Dewji, wewe hiyo umeitoa wapi?
Hiyo inahitaji takwimu hiyo. Basi sawa, naifuta hiyo kauli yangu. Okay, kuna baadhi ya wanachama wana base zaidi, wanaamini Mo ni mtu sahihi kuwepo Simba kuliko kuwepo nyinyi.
Mimi nimeshasema na narudia kusema leo,
Sasa ndio nataka nijue wakati Mo yupo pale madarakani, wakati Mo yuko mwenyekiti wa bodi, ulifanya naye kazi au?
nimefanya naye kazi.
Na wakati Mo kakaimisha kiti, mmefanya kazi.
Ndio.
Wakati yeye alipokuwa mwenyekiti alikuwa anafanyeje shughuli za Simba, na alipotoka shughuli za Simba yeye alikuwa anazimonita vipi au zilikuwa zinafanyika?
Nisikilize kwanza. Nimesema kwamba kipindi kwanza, mimi narudia kusema hili, niliwahi kulisema nikiwa hapa hapa Clouds. Mimi kwanza simchukulii Mo kama ni mwekezaji pekee. Namchukulia kwamba ni mtu jasiri ambaye aliyakubali kutumia nguvu na fedha zake kuisaidia Simba. Kwa sababu hata hiyo memorandum ninayokuzungumzia hapa ni yeye tu, imani yake ndio maana akakubali kufanya. Mtu mwingine angesema bwana, tufanye transformation
Mpaka kila
Tumalize.
zikamilike alafu twende. Wewe unaona mfano wa vilabu vingine hapa hapa nchini wana utawala kiimla.
Mtu anaamua kila kitu, yuko nyumbani kwake sasa hivi, nani aende wapi, nani akae wapi, kwa sababu tu anatoa fedha zake. Lakini Mohamed hakufanya hivyo. Sisi tunamchukulia kwamba ni mwana Simba jasiri ambaye aliamua kuisaidia Simba, na ambaye anasema kwamba anamshutumu Mohamed, huyu atakuwa sio mwana Simba, huyu atakuwa ni mtu wa aina nyingine. Kikubwa ambacho mimi nawasikia wana Simba wakinieleza kwamba wanataka taratibu zote ambazo zitahusu uwekezaji ziwe ambazo ziko katika makubaliano na maridhiano ya pande zote. Na kwa ilivyo, hata sheria inakwambia hamwezi kuwa na mkataba bila kuwa na makubaliano, na hamwezi kuwa na makubaliano bila kuwa na maridhiano.
Na
Okay, tutakapokuja tutaendelea ku